Inaitwa huko ma DRC, huko Makongo huko. Na Kenya, Uganda, Rwanda ziko kwa njia. Sasa kuna hii mambo hii matrela hizi zinapita kutoka huko Kongo, zinapita zinaweza leta hiyo ugonjwa. Hiyo ugonjwa ni inaletwa na virusi. Inaletwa na virusi na vile inaambukiza mtu, unaona kama mtu ako nayo, wewe ukikuwa karibu na yeye ama ukimguza, inaitwa contact, utapata hiyo ugonjwa. Na hiyo ugonjwa signs ama symptoms za kwanza kwanza hiyo ugonjwa, mtu anakuwa na joto mingi sana. Sisi ndio kweli? Alafu kitu ya pili, unapata mwili yako inachoka choka, unapata uchungu kwa muscles. Unakuwa hiyo kitu inaitwa muscle pain. Kitu ya tatu, iko nini fulani zinatoa, ni kama sijui kama mnakumbuka iko ugonjwa inaitwa chicken pox. Chicken pox kwa lugha mnaita namna gani? Inashikanga watu, inashika once na imeenda hivyo. Si hiyo, si chingoso. Chicken pox kwa lugha mnaita namna gani? Na ni daktari uko wapi? Kuja tuambie kwa hii lugha yenu tuone. Hiyo ugonjwa inatoa vidonda ni kama hizo kwa skin, lakini zake zinakuwa kubwa kidogo. Unapata kadonda kako na maji na tena kanapasuka na inashika mwili yote. Sasa hizo vitu tatu, alafu iko na signs ni kama inakuwa na sore throat, ni kama uko na homa fulani. Sawa? Sasa unapata mtu mwili ni moto, unachoka choka, mwili inauma yote, alafu tena unapata saa zingine inatoa hiyo upele. Upele fulani, kuna vidonda zinatoka na zinatokea mwili yote. Kwa sababu sisi tunasisitiza hiyo ni kwanza, saa hii vile tumesimama hivi Cheptais sub county. Si mmesema mnapakana na border? Iko border points. Zingine tunaita ziko gazetted na zingine haziko gazetted. Hapa ile border point iko gazetted for Bungoma County iko mahali inaitwa Lwakhakha. Si ni kweli? Ukitaka kwenda Uganda unaweza enda hivyo. But iko manjia nyingine unaweza ingia Uganda. Iko Chepkube hapo, hiyo haiko gazetted, lakini watu wanapitanga. Iko sijui wapi hapo wenye umesema yote, unaweza ingia Uganda. Sasa kwa sababu ya hiyo, sisi tumechukua jukumu ku make sure kwamba we are able to control hiyo ugonjwa. Sawa? Na ukiona umefeel signs kama hizo ama symptoms kama hizo, kimbia kwa hospitali mara moja ili usaidiwe. Kitu tumefanya ni hii. Ya kwanza tumemap up hizo maborder points. Zile mapanya route na zile zenye ziko gazetted. Ukienda saa hizi hapa Lwakhakha iko team iko hapo. Nimeweka hapo hivyo Lwakhakha health ya mpaka normally inasukumwanga na watu wa national government. Hao ndio wanasimamia. But sasa given that sasa kama county kama sisi tuna pia sisi tunapakana, tunajumuisha, tuko na team hapo iko inafanya what we call surveillance. Sawa? Na wanatoka huko pia, mtaona watatembea mpaka kwa community pia kuangalia iko mtu anaweza kuwa na hiyo ugonjwa na wajajua. Saa zingine sisi tunakuanga ukikuwa mgonjwa, badala ya kwenda uangalie kwa hospitali, unaweza fikiria umerogwa. Sisi tunasemanga hivyo ama tusemangi hivyo? Lakini hiyo upele saa zingine inatoa mwili na haina matibabu. The only thing tunafanya ni kucontrol the signs na symptoms zake. Kama iko fever mingi, tunapatia wewe dawa ya kupunguza fever. Hiyo upele tunaitengeneza vizuri ili zisikuwe na infections. But unaweza kuwa hiyo inaweza kusukuma kwa wiki mbili tatu ile yenyewe inaisha. Hii magonjwa inatokea huko kwa forest huko DRC kwa sababu huko watu wanashikana na mawanyama huko kama monkey. That's why inaitwa monkeypox. Iko the same as hiyo COVID, kulikuwa na ingine inaitwa Ebola. Hizo COVID ndio ilifika, Ebola haijaifika hapa. But hiyo monkeypox ilifika hapa kwa sababu ya hizi matrela zinaenda mpaka huko, zinatoka huko. Sasa kwa nini kuhimiza community kwamba hata mkiona mgonjwa ako na hiyo vitu ama anajaribu ku complain about those symptoms, please advise yeye aende kwa hospitali. But mtapata watu wetu watakuwa wanatembea kwa communities kwa nini kuhimiza watu ili watu wajue wakuwe keen na watake care. Asanteni sana.